Sisi kama taifa la Kenya tumechelewa na tumecheleweshwa na watu ambao hawana maono na watu ambao kazi yao ni kuhujumu mambo ya maendeleo ya Kenya. Mimi nataka niwatangazie kwa vyovyote, kwa sababu katiba inasema nyinyi mlipiga kura manifesto ambaye niko na housing na bunge tumepitisha sheria ya housing. Mimi nataka niwaeleze kwa vyovyote hii program itasonga mbele. Mimi nataka niwaulize, tuko na shida ya ajira ya vijana ama hatuna? Si vijana wengi hawana kazi? Mnataka tupange hii kazi ama mnataka tufanye namna gani? Si tupange hii vijana wapate kazi? Kule kwa factory ya chuma wapate kazi, factory ya simiti wafanye kazi, kule kwa quarry wafanye kazi, kule kwa site wafanye kazi, ma architects wapate kazi, engineers wapate kazi, plumbers wapate kazi, wale masons wapate kazi, carpenters wapate kazi. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Tuko pamoja? Alafu sikizeni, wacha mimi niwaulize, kwa sababu hii Kenya lazima tuambiane ukweli, na hii mwaka ya 2024 ni mwaka wa kuambiana ukweli. Mimi nataka niwaulize sasa, hiyo mpango yote tumepanga, sasa implementation ndio hii. Ati kuna watu wachache wameenda pale kotini, ati wanasema ati hii program tusimamishe, hawa watu watoke kazini, asa kwa sababu watu wawili watatu wameenda kununua wakili, wakaenda wakaongana kotini, ati hii kitu isimame. Mnataka hii kitu isimame? Mnasema hii mpango isimame? Watu 120,000 wanafanya kazi, ati niwasimamishe, nitawapeleka wapi? Sio ni mchezo mkubwa sana? Hiyo mchezo watu wawache bwana. Hakuna kitu kama hiyo. Ama namna gani? Mnasema program ya housing iendelee ama isiendelee? Mnasema iendelee ama isiendelee? Wale wanasema iendelee nione kwa mkono. Sasa wale wako na kisirani watuambie. Sijui kama ni namna gani jameni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mnajua, wacha mimi niwaeleze. Unajua hii Kenya kuna watu wako na kiburi sana. Na kuna watu wako na madharau sana. Watu wachache, mtu wako na kazi, bibi yake yako na kazi, watoto wake wako na kazi, wako na pesa, wanaenda wanaongana kotini, wanaenda wananunua mawakili, ati kusimamisha kazi ya hawa watu kwa sababu hawa watu hawana pesa ya wakili, hawana pesa ya kuongana kotini. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Mimi nataka niwaambie hawa watu, kwa sababu hawa mnawadharau, mnafikiria ya kwamba hawana mtu ya kuwasimamia, ati hawana pesa ya kuongana kotini, ati hawana pesa ya kununua wakili. Mimi ndio nitakuwa wakili wao, na Mungu atatusaidia mpaka hawa watoto wa hawa pia wapate ajira.